Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, mje vipenzi. Lo, Ili penzi jipya jamani, mbona liko hivi? Yaani mbona kwanza, yani muda mchache, hata mwezi bado, lakini lishaanza kuungua. Yaani linaungua hatari, linateketea kama mwizi alochomwa moto. Mimi nilisema hawa hawafiki mbali, mkawa mnanibishia. Hawa hawawezi kufika mbali, mkawa mnanibishia. Mzee anahangaika huyu, mzee anajua kujizalilisha huyu. Oneni hiyo clip hiyo juzi hiyo. Alikuwa akakutana na Aziz Ki. Kwa hivyo kukutana na Azizi Ki, akawa anamtambulisha bibie kwa nani? Kwa Azizi Ki. Anamtambulisha. Basi wakati anamtambulisha, tunaona bibie ampi ushirikiano. Na watu wa mitandaoni, watu wa wambea wenzangu pamoja na mashabiki walikuwa washaanza kusema mbona kama Zailisa amuoneshi ushirikiano nani Manara, na ni kweli amuonyeshi ushirikiano, kwa sababu utakufuatilia hiyo video, ona hapo aje anampa mkono Zai, Zai anaukataa ule mkono, anampa tena yani mkono kwa mara nyingine tena, yani kama agonge tano, Zai anakataa, akajifanya kama anazuga, anajifanya anamwambia yeye huyu ni nini, yani mwanamke hana habari, yani ampi ushirikiano, lakini mzee yumo. Alafu sasa mwenyewe anajikuta anapendwa, wakati mtoto wa kike huyo kafata pesa. Yaani kafata pesa, yani hapo inaonekana kabisa kinaga ubaga huyo kafata pesa. Sasa jana kuna message zilivuja kwamba Zai analalamika, wao wananiambia mimi nimekufuata wewe na njaa itaniua, ndio maana nimekufuata wewe, ila wanavyosema mimi ndo wanafanya nizidi kukupenda mme wangu. Ni ukweli Zai, ni kweli wewe kwa nani umefata pesa, hujafata mapenzi. Sasa yani hapo mwenzio ndo bwana wako, ndo mwanaume wako, anakutambulisha kwa mtu, anakupa hapo na mkono, umuonyeshe ushirikiano, maana yake nini? Unamtaka huyo mtu au unamtaka Azizi Ki ndugu yetu? Maana umuonyeshe ushirikiano huyo bwana kama unamkataa, eh? Na huyu albino naye angejijua, laiti angejijua huyu albino angeacha. Angeachana na huyu dada. Huyu dada kafuata tu hela, na watu wote wanasema jamani, kitu ambacho kinasemwa na mtu zaidi ya mmoja. Mimi mkisema semeni, mkinichukia nichukieni, lakini naongea ukweli. Zai kafuata hela kwa Manara, na hapo hakuna chochote, hakuna ndoa, hakuna ushuzi wowote, na wataachana tu, kwa sababu kwa sasa hivi wanavyoelekea, ukiona baadhi ya klipu zao na mambo yao, yani Zai ana yani akashaanza kuwa yani tayari kama anamkataa huyu mwanaume. Na huyu mwanaume anapopenda kugandana kama wale wadudu waliogandana, mama baada ya chupi tako, mwanaume anataka anapoenda na Zai awe nyuma, anapoenda mwanamke na yeye awe nyuma. Yaani mbaba huyu anapenda kujiashua, anajishughulisha na kwambia, afu mtu mzima unahangaika na watoto wadogo eji go. Yaani ungejijua ungeachana na mwanamke. Watu wanavyokuambia huyu mwanamke kafuata pesa kwako, ni wazi kafuata pesa, hakuna anayekuchukia wewe wala kukuonea wivu. Unatakiwa ujiongeze, uwe na akili timamu. Jiongeze mtu mzima kama wewe, na akili yako inatakiwa ichaji. Unaambiwa ukafata pesa, nikafata pesa. Huyo dada hana true love na wewe, mtu mzima kama wewe awe na true love na wewe, anaanzaje? Kwa mfano mwanzo akafata maokoto, apate maokoto alafu pambe tu mambo yaende. Wewe tena mwenzangu na mie kubwa jinga tena, unajikuta tena unapendwa, unajikuta wewe ndo wewe, unajikuta wewe sio ndo namna gani vipi? Unapoteza muda wako, unajiashua, unafanya kujizalilisha kwa watoto wadogo. Ona hiyo klipu mwanamke anapokukataa, yani anakupotezea. Unajaribu kumweka karibu mwanamke anakupotezea, unampa mkono hapo, kuna nini mwanamke anakupotezea, yuko huku. Yani kashachoshwa na huo utoto wako na ujinga wako unaoufanya. Na ndio maana mwenzio I don't care, hakujali, anaona sasa kama yani lo, baba wewe unajiashua, wewe unajizalilisha, utakuja ulie wewe. Utakuja uzimie, uzinduke kama ulivyozimia Dubai wewe, kipindi uko na Lushi wewe na Lushaina wewe. Ulizimia, ulizinduka, ulizimia, ulizinduka, na kwa huyo ndo usubiri hivyo hivyo. Yaani kwanza hata uoni aibu na watoto wakubwa, unaenda kuhangaika na vibinti hivyo. Unahangaika kabisa, nakwambia una haha. Yaani huyo Zai hapo anaona aibu, yani kama vile yani anakukataa, yani hana habari, lakini wewe umo unang'ang'ana na kapelo yako uliyoiweka upande. Ai. Yaani anatambulishwa hapo Azizi Ki, yani Uzai kama maana yake kama anajifanya anaona aibu fulani hivi, yani kama labda anamtaka Azizi Ki, maana Zai achelewe, maana ndo kaona kijana mwenzie, wewe tena mzee wa kazi gani? Lakini wewe kijana mwenzie, la baba wewe, baba wewe, jamani wewe, baba wewe. Achana na huyo binti, utakuja utukumbuke wa Mbeya wewe, baba wewe. Utakuja utukumbuke wewe, shauri yako. Utakuja utukumbuke wa Mbeya. Yaani mwanamke kuonyesha ushirikiano lakini humo unang'ang'ana. Leo king'ang'a we.